Utakatifu katika kanisa. Watu wengi hawajali utakatifu kanisani.
Many people are not serious about holiness in the house of God.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:6.
Now let's read first epistle of St. John chapter 2 verse 6.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
The word of God says that he that saith he abideth in him ought himself also so to walk, even as he walked.
Yaani kama unasema unakaa ndani ya Yesu,
So if you say that you are inside Jesus,
kama ninasema ninakaa ndani ya Yesu,
if I say that I abide in Jesus,
inanipasa, yani lazima
I ought to, I must
nienende kama yeye alivyoenenda.
walk as he walked.
Kiingereza hapa kama anavyosema kuwalk ni nzuri sana, maana yake kutembea kama yeye, sio to work, to walk. Unajua kuwork ni kufanya kama yeye, lakini kufanya kama yeye haitoshi, inatupasa tuenende kama yeye.
Walking like Jesus is not good enough, but we need to walk like Jesus.
Tunajua kwamba Yesu alifanya na alienenda.
We know that Jesus walked and he walked as well.
Kuenenda ni tabia ya Yesu,
Walking is the character of Jesus,
tabia aliyoenenda nayo Yesu hapa duniani,
the character that Jesus walked with in this world,
tabia ya unyenyekevu na utakatifu.
the character of humility and holiness.
Kwa hiyo tunapaswa kuenenda kama yeye.
So we need to walk as Jesus.
Watu wengi wanafanya vitu vingi kama Yesu alivyofanya.
Many people are doing so many things like the way Jesus did.
Hiyo ni vizuri.
That's really good.
Lakini ukifanya kama Yesu lakini huenendi kama yeye ni kazi bure.
But if you do like the Lord, but you're not walking like Jesus, it's empty.
Kwangu mimi huu ni ufunuo kwamba unaweza ukafanya lakini huenendi.
To me, this is a revelation that you can do, but you're not walking. Jesus.
Wakristo wengi hasa sisi ambao tunamwamini Roho Mtakatifu,
Meaning that us who are believing in Jesus Christ,
tunafikiri ya kwamba kufanya kama Yesu alivyofanya ndio umemaliza, ndio utakatifu.
we think that doing like the way Jesus did, we are done with the holiness.
Lakini neno hili linatupa mtazamo mwingine muhimu sana na ambao ni wa msingi kwetu.
But this word gives us a different outlook, which is a bit different with the way we believe.
Kama sisi tunasema tuko ndani ya Yesu Kristo kama tunavyopaswa,
If we say that we abide in Jesus like the way we ought to,
tunapaswa kuenenda kama yeye.
we have to walk like him.
Unajua huduma tunazofanya kama hizi ninavyohubiri hapa, huku sio kuenenda.
You know, the ministry we do like the way I'm doing here, this is not walking.
Kazi yoyote tunayofanya huku kanisani njema, huko sio kuenenda.
Every good work we do in the church is not walking.
Ni vitu vizuri lakini sio kuenenda.
They are really good things, but it's not walking.
Kumbuka naweza nikahubiri hapa hivi lakini sienendi sawa sawa na Kristo alivyoenenda.
Remember that I might be preaching here, but I'm not walking like the way Jesus walked.
Wangapi wananielewa?
How many people understand me?
Haleluya. Wako watu wengi wako kwa sababu wako busy sana na vitu vya kanisa, wakifanya hiki na kile wanafikiri huko ni kuenenda.
There are so many people who are really busy doing stuff in the church, and they are thinking that they are walking with the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nasema hiyo ni nzuri, usiache.
I'm saying that is good. Don't leave that.
Lakini kama unafanya hivyo huenendi kama yeye,
But if you are doing that and you are not walking like him, that's not good.
Kufanya inapaswa iwe ni matunda ya kuenenda.
Doing must be the outcome of walking.
Ndio maana tunaenenda kwanza kama Yesu, alafu ndio tunapata kufanya.
That's why we walk first like Jesus and then we get to do.
Ukifanya na huku uenendi kama yeye, ujue ya kwamba hayuko hapo na wewe.
If you do and you don't walk like Jesus, know that he's not there with you.
Ni ajabu kabisa.
It's very surprising because the scripture is clear.
Maana maandiko yako wazi. Hata utumishi tunaofanya tunaweza tukafanya, tukatoa mapepo, tukaponya wagonjwa, lakini hatuenendi. Bado neno la Mungu Yesu anasema kwamba hapo pia wewe sio wa kwake.
Even the ministry that we do, like we can cast out demons and everything, and if we are not walking with the Lord, Jesus may say that's not okay.
Kwa hiyo turudi, ndio maana ya tafakari yetu, watu wengi hawajali utakatifu katika kanisa
So we are going back to our message that many people in church, they are not serious about the holiness
kwa sababu wanataka waenende namna wanavyotaka wao,
because they want to walk the way they want themselves.
sio namna Yesu alivyoenenda.
Not the way that Jesus walked, the way they want themselves.
namna wanavyotaka wao. Wana vipimo vyao vya namna ambavyo wanapaswa kwenda,
They have their own measurements in the way that they want to walk.
ambavyo sio vipimo vya Yesu alivyoenenda.
And it's not the way of the Lord, the way he walked.
Wana mawazo yao namna wanavyotaka kufanya, lakini sio namna Yesu alisema anataka.
They have their own ideas and how they want to work it out. But not the way that Jesus wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana Roho Mtakatifu anasema watu hawajali juu ya utakatifu.
That's why the Holy Spirit is saying that many people are not serious about holiness.
Kama unajali juu ya utakatifu,
If you are serious about holiness,
utatafuta kuenenda kama yeye alivyoenenda.
you will look out to walk like the way he walked.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nilipopokea ujumbe huu, neno la msingi
When I received this message, the main statement was,
ilikuwa Yakobo 4:7,
the main word was from the book of James 4:7.
ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
The word says that obey the Lord and resist the devil and he will flee away from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtiini Mungu, manake usimpinge shetani kabla hujamtii Mungu.
Obey the Lord, that means you cannot resist the devil without you obeying the Lord.
Maana yake rahisi ni nini? Kwamba kinachotufanya tumshinde shetani sio kumpinga, ni pale ambapo tunamtii Mungu.
The simple way is that the thing that makes us overcome the devil is not because we resist him, just because we obey the Lord.
Mara nyingi shetani anatupinga na anatushinda kila mahali, sio kwa sababu hatusemi na kuamuru toka toka, lakini tunasema hivyo pasipo kumtii Mungu.
Many times the devil overcomes us in so many areas, not because we do not resist him, but because we say that without obeying the Lord.
Kama haumtii Mungu, we utaendelea kusema na kuamuru toka na kuamuru toka, hata toka. Atatoka kwa sababu ya utakatifu, sio kwa sababu unampinga.